Angalia jua na haya macho, lakini tunaangalia na unaona ni mwezi kabisa, mwingine anasema ni jua. Wakaita watatu, akasema hebu jaribu kutenganisha, fungua kitendawili hiki, tuelezee wewe unapotazama ile ni jua ama ni mwezi. Na huyu jamaa aliyeulizwa akasema, mtanisamehe, mimi ni mgeni hapa. Kumbe ndiye alikuwa amegonga bangi zaidi. Ndugu zangu, lazima tujiepushe na mambo ambayo hayatusaidii sisi, tutafute heri na baraka za Mungu zile ambazo zitaendelea kutudumisha katika njia ya Mungu, na mwisho wa yote tutakuwa washindi. Kuna mhubiri mmoja alikuta watoto wanacheza, akatazama wale watoto kwa sababu walikuwa wamepotea njia, akawauliza, tafadhali mnaweza nielekeza katika kanisa ambalo ninaenda kuhubiri hapa juu? Na wale watoto akamwambia, oh, ati unaenda Hekima? Akasema yeye. Basi akaelekezwa njia ya kuelekea Hekima. Baadaye, baada ya kuelekezwa, akapiga hatua mbili, akageuka, akaangalia wale watoto, akawaambia, mnaweza jiunga pamoja nami kwa sababu mahali pale ninaenda kuambia watu kuhusu njia inayoenda mbinguni. Na mtoto mmoja aliyemwelezea huyu mhubiri barabara ya kwenda Hekima alicheka akaanguka chini. Na mhubiri akashindwa, mbona mtoto anacheka na nimwelezea kile ambacho naenda kufanya kule Hekima. Baadaye akamuuliza, kwa nini umecheka? Na niko serious, twendeni nikawaonyeshe njia iendayo kwa Mungu mbinguni. Na mtoto akamuuliza swali ambalo ni rahisi lakini na ukweli, kama hukujua ile kanisa unaenda kuhubiri, ni sisi tumekuelezea, tutawezaje kukuaminia roho zetu ya kwamba utaziongoza kuzielekeza mbinguni? Kwanza elewa njia ya hekima ili uweze kutuambia njia ya kwenda mbinguni. Mungu ni mwema. Hata wewe tuelewe tunatoka wapi na tunaelekea wapi, tusichanganyikiwe na mambo ya hii dunia na mwishowe tupoteze maisha ambayo tumeambiwa ya kwamba heri ninyi watu wakiwatukana na kuwadhulumu. Tunapotukana tunanyamaza kweli? Hamjambo? Ukitukana unanyamaza? Hata wewe unatoa za kwako, na hata wewe unaonyesha kwamba hata mimi nina mazito ninaweza nikakutolea kwenye chungu cha roho yangu. Na ndio tunaambiwa sio kile kinaingia na mdomo kinamharibu mtu, ni kile kinachomtoka. Maana hicho kinachokutoka kinatoka katika hazina ya moyo wako. Hivyo tunaambiwa heri ninyi watu wakiwatukana na kuwadhulumu na wakiwasingizia vibaya kwa uongo kwa ajili yangu. Usichoke kutenda wema, tenda wema, furahi, shangilieni. Tunaambiwa kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Tusichoke kutenda mema, tenda wema, nenda zako. Na kila wakati tunapoendelea na hayo, yule ambaye hatafurahishwa na hicho unachokifanya wewe usijali, mradi usikubali kuvutwa na kurudishwa nyuma, bali unapotenda yote kwa ajili ya sifa na utukufu wake Mungu Mwenyezi, unapaswa kufurahia na kushangilia, tukingojea thawabu ambayo tumewekewa mbinguni. Tusiwe kama huyu mhubiri, nionyeshe njia ya hekima, lakini anataka kuonyesha kwamba kile anachoenda kuelezea ni jinsi ambavyo watu watafika mbinguni. Tujue za hapa kwanza barabara, ili baadaye tutaelewa ile ya kwenda mbinguni, nini ambacho tunapaswa kufanya ili mwisho wa yote tuwe warithi wa uzima wa milele. Mungu awabariki. Kwa majaliwa tukutane mbinguni.